BMP TV Professional Update.
Habari za midwa ndugu wapendwa watazamaji wetu popote mlipo ndani na nje ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na karibu katika taarifa hii maalum ya habari. Na tunawashukuru kwa moyo wenu wa kutuunga mkono na kutufuatilia kila mara, kwani nyinyi ndiyo sababu ya sisi kuendelea kuwaleteni taarifa sahihi za kina na kwa wakati muafaka. Pia tunawaomba muendelee kutufuatilia kwa ukaribu kupitia matangazo yetu, kwani kila siku tunawaleteni taarifa muhimu zinazohusu taifa letu na mustakabali wake. Na leo tutazungumzia katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako leo hii kesi ya rais wa zamani Joseph Kabila yaingia hatua ya hoja za mwisho mbele ya mahakama ya juu ya kijeshi jijini Kinshasa. Pia tutazungumzia kuhusu makubaliano ya Doha ambako Rais Félix Tshisekedi ashinda duru muhimu ya kidiplomasia. Ndugu mtazamaji wa BMP TV Online, ni hayo ambayo tutakayozungumzia leo ya tarehe 21 Agosti 2025, na tuanze na muktasari wa habari. Leo hii Alhamisi tarehe 21 Agosti 2025 jijini Kinshasa, mahakama ya juu ya kijeshi imeendelea kusikiliza kesi inayomkabili rais wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Mheshimiwa Joseph Kabila Kabange. Hatua hii ni muhimu na nyeti kwani imeingia katika kile kinachoitwa hoja za mwisho au utetezi na mashtaka ya mwisho. Rais Felix Antoine Tshisekedi ametangaza ushindi mkubwa katika mazungumzo ya Doha huko Qatar. Kunayo na mengineyo, jiunge mwanzo hadi mwisho wa taarifa hii ya habari ili uweze kujua mengi yanayojiri katika nchi ya Kidemokrasia ya Kongo na duniani kwa ujumla. Na tuanze na habari kamili. DRC. Katika ukumbi wa mahakama ya juu ya kijeshi jijini Kinshasa, kesi inayomkabili rais wa zamani Joseph Kabila Kabange imeingia katika hatua ya juu na ya kufunga hoja. Hatua hii inayotajwa kuwa moyo wa kila shauri kubwa la kisheria. Upande wa mashtaka wa mara nyingine uliwasilishwa vielelezo vyake muhimu ambavyo tayari vilikuwa vimechunguzwa katika hatua za awali. Vielelezo hivyo ni pamoja na mahojiano yanayodaiwa kufanywa na Kabila, nyaraka kadhaa zinazohusu utambulisho wake, pamoja na ripoti zinazomtuhumu kuhusika kwa njia moja au nyingine na harakati zinazodaiwa kuhatarisha usalama wa taifa. Mashtaka yanayomkabili rais huyo wa zamani ni makubwa na mazito. Moja, kosa la usaliti dhidi ya taifa, likielezwa kama ni kosa la juu zaidi ya jinai linaloweza kuadhibiwa kwa kiwango cha juu cha kisheria. Pili ni kula njama na kupanga uasi, ikidaiwa kwamba aliwahi kushirikiana na makundi ya siri yenye lengo la kusambaratisha taasisi za dola. Tatu ni ushiriki katika vuguvugu la waasi mashariki mwa DRC, shutuma zinazoibua kumbukumbu za miongo ya migogoro inayohusisha mashariki mwa nchi. Upande wa utetezi kupitia mawakili wake ameendelea kushikilia kwamba mashtaka haya hayana msingi wowote wa kisheria. Wanasema kesi hii imejaa mapungufu makubwa ya kisheria, ushahidi wake ni dhaifu na umetungwa kwa malengo ya kisiasa. Kwao hili si shauri la jinai, bali ni jaribio la kumpiga marufuku Joseph Kabila katika medani ya kisiasa na ya taifa. Chama chake cha kisiasa cha PPRD ambacho ndicho alichokiasisi na kukiongoza kwa miaka mingi kimetoa tamko rasmi kikilaani mwenendo huu wa kesi. Kwa maneno yao, hii ni mchezo wa kisiasa uliotengenezwa kwa makusudi. Viongozi wa chama hicho wanasema kuwa nia kuu ya serikali ni kumwondoa Kabila kama kizuizi kikuu cha kisiasa na kuelekea uchaguzi unaokuja. Mitaani, hasa jijini Kinshasa, wafuasi wa Kabila wameendelea kuonyesha mshikamano wao. Wameonekana wakibeba mabango, Kelele na kuimba nyimbo za mshikamano. Wengine wameelezwa kwa sauti kuwa wanahisi demokrasia ya taifa lao limo katika mtihani mkubwa, kwani mahakama ambazo ndizo ngumzo za haki sasa zinageuzwa kuwa nyenzo za kufunga midomo ya wapinzani. Wachambuzi wa kisiasa na kisheria nchini Kinshasa wanabainisha kuwa kesi hii inaweza kuwa na matokeo makubwa zaidi ya hukumu yenyewe. Wanasema matokeo yake yanaweza kuamua hatima ya demokrasia ya Kongo, uhusiano kati ya dola na wananchi, pamoja na mshikamano wa kitaifa. Wengine wanaonya kwamba iwapo mchakato huu hautaonekana kuwa wa kisiasa zaidi kuliko wa kisheria, unaweza kuibua tena hali ya taharuki, maandamano na hata machafuko. Kwa upande wa jumuiya ya kimataifa, macho pia yameelekezwa Kinshasa. Mashirika makubwa ya haki za kibinadamu yameonya kwamba kesi ya aina hii ni lazima izingatie msingi ya haki, usawa na uwazi. Washirika wa Kongo yameeleza wasiwasi wao, yakihimiza kwamba kusiwe na matumizi ya vibaya ya mahakama kwa malengo ya kisiasa. Wengine wameonya kwamba iwapo mchakato huu hautakuwa wa wazi, unaweza kuathiri uhusiano wa kidiplomasia, misaada ya kimataifa na hata uaminifu wa Kongo mbele ya jumuiya ya kimataifa. Maoni ya wananchi pia yamegawanyika. Wapo wanaamini kuwa huu ndio wakati wa kuthibitisha kwamba hakuna aliye juu ya sheria, hata kama ni rais wa zamani. Wanataka haki ichukue mkondo wake. Lakini wengine, hasa wafuasi wa Kabila, wanasema hii ni njama kubwa ya kuharibu heshima ya kiongozi wao na kumzuia asirudi tena kwenye ulingo wa kisiasa. Hatua ya hoja za mwisho sasa imekamilika na macho yote yameelekezwa kwa mahakama ya juu ya kijeshi. Uamuzi utakaotolewa katika siku chache zijazo unaweza kuwa mwanzilishi wa enzi mpya ya uwajibikaji wa viongozi wa juu wa taifa, au ukageuka kuwa alama ya kudhoofika kwa msingi ya kidemokrasia na mshikamano wa kitaifa. Wakati taifa lote na jumuiya ya kimataifa wakisubiri hukumu hiyo, ni wazi kwamba kesho ya siasa za Kongo itategemea kwa kiasi kikubwa na uamuzi wa kesi ya kihistoria. Ndugu mtazamaji wa BMP TV Online, hiyo ilikuwa ni taarifa kuhusu rais wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Mheshimiwa Joseph Kabila Kabange. Na moja kwa moja tujielekeze huko Doha, Qatar, ambako rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Mheshimiwa Félix Antoine Tshisekedi ametangaza ushindi mkubwa wa kidiplomasia baada ya kufungwa kwa kikao cha mazungumzo kilichohusisha wadau wa kimataifa wakiwemo Marekani na nchi washirika. Rais Tshisekedi ameibuka mshindi kwa mara nyingine, akisisitiza dhamira yake ya kuendeleza mapambano dhidi ya uasi na kuhakikisha heshima ya taifa la Kongo inalindwa kikamilifu. Katika makubaliano yaliyotiwa saini, imethibitishwa kwamba viongozi wa makundi ya waasi waliotuhumiwa kuhusika moja kwa moja na mauaji ya raia, vitendo vya kinyama na uhalifu dhidi ya ubinadamu watachukuliwa hatua kali za kisheria. Baadhi ya viongozi hao tayari wametajwa kwa ajili ya kukamatwa rasmi kwa idhini na msaada wa serikali ya Marekani, taifa lenye nguvu kubwa la kiusalama duniani. Kwa mujibu wa makubaliano hayo, wale waliobaki na wanaoendelea kujificha wataandamwa bila kikomo, na mashirika ya kitaifa yametoa hakikisho la ushirikiano wa karibu kuhakikisha kwamba hakuna mhalifu anayesalia huru. Aidha, taarifa kutoka ndani ya mkutano huo zimesisitiza kwamba viongozi waasi walioko Doha, Qatar, nao hawatabaki salama. Watahitajika kukabidhiwa kwa mamlaka za kitaifa kwa mujibu wa sheria za kimataifa na za haki za kibinadamu, hatua inayotazamwa kama ukombozi wa kweli kwa taifa la Kongo ambalo limekuwa likiteseka kwa miongo kadhaa kutokana na migogoro ya kivita. Rais Tshisekedi katika hotuba yake alieleza wazi kwamba hakuna kundi lolote la waasi litakalokuja juu ya sheria wala kuzidi mamlaka ya kitaifa, bali yanakuwa hatua ya kweli ya kusitisha uasi. Aidha, mashirika ya kiraia na wananchi kwa jumla wametakiwa kushirikiana kwa karibu na vyombo vya ulinzi ili kudumisha mshikamano wa kitaifa. Wachambuzi wa masuala ya kisiasa na kijeshi wameeleza kuwa makubaliano ya Doha ni hatua kubwa ya kihistoria inayoweza kufungua ukurasa mpya wa amani kwa taifa la Kongo. Wengine wamefafanua kwamba kuingilia kwa Marekani moja kwa moja katika hatua hii ni uthibitisho kwamba dunia inatambua ukubwa wa tatizo la mashariki mwa Kongo na ipo tayari kusaidia kulitafutia suluhu ya kudumu. Kwa sasa macho ya taifa mzima yameelekezwa katika utekelezaji wa makubaliano haya, huku wananchi wengi wakionyesha matumaini mapya ya amani, haki na mshikamano wa kitaifa. Rais Tshisekedi amesisitiza kuwa safari ya amani bado inaendelea, lakini hatua iliyopigwa Doha ni ushindi wa kihistoria kwa kila raia wa Kongo. Ndiyo mwisho update yetu ya leo, ndugu mtazamaji na msikivu wa BMP TV Online. Shukrani kwako ambaye tulikuwa mwanzo hadi mwisho wa taarifa hii. Pia subscribe, like na comment ili uwe wa kwanza kupata update zetu za kila siku. Asante.
BMP TV Professional Update.